Na niwe mkweli tu Janet, unajua hakuna kipindi ambacho nina furaha kama kipindi hiki. Yaani ninapozungumzia kipindi ambacho nina furaha na nafurahi muda wote ni kipindi hiki. Yaani nina furaha na sijui tu niseme nini, lakini kiukweli kabisa ni kwamba nimefurahishwa sana na maamuzi yako mazuri ambayo umeyaamua kwa ajili yangu, na siamini pia kama umeridhia kwa moyo mmoja kuokoka. Labda nikuulize tu kwa mara nyingine tena, Janet, uko tayari kuokoka?
Ndiyo, nipo tayari.
Hebu subiri kwanza. Uko tayari kumpokea Bwana Yesu moyoni mwako?
Ndiyo, na sio kumpokea tu, yaani nipo tayari hata kuwa naenda kanisani kila siku.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na nimefurahi sana. Na dogo. Vipi mdogo wangu?
Ah, huyu blaza kama kawa.
Safi.
Mambo.
Poa.
Tupo.
Blaza, mimi bwana leo nimekaa nimewaza sana. Yaani haya maisha kukaa mtaani kila siku kwangu sio mazuri. Na najua nimekuuzi sana hapa katikati, nimekukosea, nimekuvunjia heshima, nilikuwa sikusikiliza. Hebu kwanza nisamehe katika hili.
Yaani mimi labda niseme tu kitu. Unajua hakuna mwanadamu ambaye hajaombewa makosa.
Ndio.
Sawa? Kukosea kupo, na ukishagundua kama nilikosea hapa na ukarudi kwenye mstari, basi linakuwa jambo zuri. Kwa mimi nashukuru sana kwa sababu umegundua makosa yako, nafikiri hakuna shida.
Blaza, hiyo nzuri na mimi hapa nakukubali sana. Na kitu kingine cha msingi kabisa ambacho kimenifanya mimi leo nije niongee na wewe. Mimi nataka nirudi shule. Yaani chochote ambacho kinawezekana nirudi tu shule.
Mbona hili swala kama umeniwahi tu? Yaani katika vitu ambavyo kwa unajua hizi siku mbili tatu ambazo ulikuwa unapishana, nilikuwa nafikiria sana kuzungumza na wewe. Sawa?
Ndio.
Na nikutoe tu wasiwasi, ile shamba ambalo lilikuwa pale Uswiru pale, jirani na shamba la bibi nani yule, si bibi Nshoma yule.
Ndio. Nshoma eh.
Unakumbuka eh? Nimefanikiwa kuliuza kama tulivyokuwa tunazungumza hapo awali, na pesa imeshapatikana. Sawa? Kila kitu kipo sawa, nimeshamalizana kabisa na watu wa shule kule chuo, sawa?
Ndio.
Nimeshalipa ada, nimeshalipa sijui nini ile unasemaga nini nini nyinyi wasomi. Nini ile nime hostel, yes.
Hosteli.
Nimeshalipa hostel, lakini pia chakula nishamaliza kabisa. Kwa huu mwaka miaka miwili ambayo utakwenda kusoma, nafikiri kila kitu nisha clear, sawa eh? Lakini pia naona kama Mwenyezi Mungu tukaamua kushusha baraka kwenye familia yetu.
Ndio sababu unanichanganya sasa, ni baraka gani? Ni kuna nini kimetokea?
Unamuona huyu?
Ya namuona.
Mzuri sio mzuri?
Ah, kapoa, ni ana kipengele.
Kapoa eh?
Eh. Amepoa nini? Eh.
Sasa mdogo wangu huu ni anakwenda kuwa shemeji yako. Sawa, yale masuala ya kunisumbua sumbua, sijui kaka hujapika hujafanya nini. Mwenyezi Mungu anakwenda kubariki swala hili. Nafikiri muda sio mrefu, na kwa sababu pesa ishapatikana, nishakulipia ada na mimi nibaki na balance ambayo nataka tukazungumze na familia yake niweze kulipa mahali ili awe mke wangu.
Shida yako blaza, mambo yako asili sana. Na mimi niseme tu ule ukweli kabisa. Hicho kitu mimi nimependa sana kwa sababu nikiondoka pia utabaki peke yako mpweke, atakupa kampani.
Ni kweli.
Shemeji, karibu sana.
Asante.
Ila pia blaza nyewe wachoyo sana. Yaani pale kwenye sherehe pale nitokana mimi niwepo nile hata ubwabwa ule.
Naacha mbwembwe bwana wewe, sherehe vipi bwana? Kama ni wali si tutamtumia hata kwenye simu.
Sasa masuala ya picha ndo nini sasa? Sio ndio kwenye picha mimi kweli.
Si unakula kwa macho, wewe unajua kama unakula kwa macho.
Sema fresh, sema shemeji wewe zingatia tu maelekezo. Msikilize blaza, mpe support.
Sawa shemeji, mi pia nikutakie masomo mema.
Sawa, sasa nisikilize. Mambo yako kuamka saa 2, saa 3, saa 4, kesho kutwa mimi siyataki. Naomba kaandae nguo zako, andae kila kitu. Yaani hiyo kesho kutwa ni asubuhi sana unaamka na utakuwa kwenye basi.
Blaza, mbona kama unanifukuza sasa, umenichoka.
Mimi sikufukuzi. Kwani ndo anaingia leo jamani? Si bado.
Utaniamsha sasa mwenyewe.
Nenda kajiandae.
Wewe zingatia tu kuniamsha.
Sawa, haina noma.
Nzuri.
Umeona mchangamfu eh?
Mchangamfu kweli.
Sasa hapo mimi nashukuru Mungu angalau kapunguza uhuni. Ni muhuni alikuwa huyu.
Asia. Yaani katika siku ambazo umenikwaza na umenikera sana ni leo. Hivi wewe kimekuwasha nini na huyo ndugu yako? Kutoka hapa na kwenda kwa Mideko, kwenda kumtukana, kumfokea na kumfanyia fujo. Kwani wewe ulikuwa ufahamu kama mimi nilikuwa na mwanamke mwingine?
Kwani usipokijua hapo wewe kipi? Mimi kwanza labda nikwambie tu.
Kwanza mimi sipendi rusha rusha. Pili, sitaki kupangwa kama makopa. Tatu, nataka nikae peke yangu. Sasa kifupi ni hivi, mwambie tu huyo demu wako huyo aachane na wewe.
Wewe nikikwambia kwamba sikutaki utakubali?
Hapo kipengele. Na kwa nini useme sikutaki?
Sijapenda ulichokifanya. Yaani sijapenda, sijapenda, sijapenda. Na sitaki naona kirudia tena kufanya hivyo.
Sasa naona unataka yawe makubwa zaidi. Kama hutaki kuelewa masharti nilokupa, mimi nahisi labda nimwambie tu mdogo wangu Tembo. Kwa hiyo chagua moja, ule mitama au kae mbali na yule dada. Chagua kati ya haya mawili.
Alafu hivi ni kwa nini kwenye mazungumzo ya mimi na wewe ni lazima umuingize huyu tembo? Yaani hatuwezi kuzungumza kwa amani. Yaani ni tembo, tembo, tembo. Hivi unajua ipo siku huyo tembo unayemzungumzia wewe. Ipo siku mimi na mimi nikijichanganya. Ipo siku nitakuja kumfanya kitu kibaya huyo tembo ndugu yako. Hutakaa uamini maisha yako. Oho, wewe endelea tu tembo nani yeye? Oh, hey. Aha.
Ehe, tena bora huyu hapo.
Nani?
Kumbe unamuogopa. Kumbe unamuogopa.
Ogopa. Ogope wapi mimi nilikuwa na nanili tu. Hapo mimi sija nani.
Hapo nusu uanguke baba, mwisho ukiumia hapa.
Singekuwa nataka nikufanyie surprise kama riadha tu.
Kwa hiyo ulikuwa unajifunza riadha.
Sitaki utani wa kijinga ujue. Hivi.
Amina. Yaani katika siku ambazo na furaha na najisikia vizuri ni siku ya leo.
Nipe siri ya furaha yako.
Cha kwanza kakaangu nimpongeze sana, kajitahidi anavyoweza na kashapata kila kitu, kashanilipia ada, kwa hiyo nitakiwa mimi leo leo niondoke niende shule.
Kweli?
Ya ndio. Kwa hiyo nikasema nisiondoke hivi hivi, nije nikuage, niongee na wewe mara ya mwisho kwa sababu naona unaweza nikakaa muda mrefu kidogo.
Sawa.
Ya, mimi kilichonileta hapa kitu kikubwa na cha msingi. Natamani mimi na wewe usome sana. Yaani elimu yako usome, yani mwisho wa siku uje tu unizidi mimi. Na kwenye mtihani wako wa form 4 Amina, kisha ni usifanye upumbavu wote ule, yani zingatia elimu, wewe na elimu, wewe na elimu. Sio kama mimi nimeondoka na nini ukapata mabwana wengine wakakupoteza. Mimi naondoka lakini moyo wangu unauacha kwako Amina. Sawa?
Sawa. Mimi nikuahidi tu nitasoma kwa bidii zangu zote, nitapambana ili niweze kutimiza ndoto zangu. Na wewe pia jamani, huko uendako kajitahidi. Na pia kingine usije ukanisahau. Usije ukaenda huko ukapata videm nini ukanisahau mwenzio.
Yaani Amina, kuhusu hilo la wanawake mimi nikutoe hofu. Mimi napenda sana elimu na hili swala la shule nimelihangaikia muda mrefu. Sasa hii nafasi ndio ipata. Sitoichezea kabisa yani. Nitasoma na nitahakikisha kabisa nafaulu, napata na kazi moja kwa moja.
Nafurahi sana kukuona umebadilika.
Amina, kwanza mimi nikushukuru sana na kwa ni mtu ambaye umenibadilisha sana. Sijui ningekuwa wapi leo kama nisingekutana na wewe.
Sawa basi, mimi nikutakia safari njema.
Sio hivyo sasa, nikumpatie basi hata kidogo nini.
Uliniahidi tukaze roho, tukikosa kesho tugawane leo. Sasa barua zako kwenye jalada zinanichoma kama nyaya za
Tembo ndiye yule utamu wa mtaa, anawakata bure. Tembo, Tembo, kijana wa mtaa. Tembo, Tembo, moto hauzimiki hapa.
Kuna wanaomsema, kuna wanaomcheka, lakini usiku ukifika wao ndio wanakimbia. Tembo na wenzake wana setup ya mitaa, kila dili na mizani, kila jibu linafaa. Anatembea na msimamo, hanguki kirahisi, kama ukuta wa fundi haupewi maumivu, na anaposema sikia, wote wanakaza kwa sababu kauli yake.
Oh, Tembo. Sema mimi kuna taarifa nataka nikupe mwanangu. Bro kaniweka chini, kanipanga, kaforce madusko sijui katoa wapi kapata ada. Kwa mimi hapa kesho Nitakiwa nitoke niingie kiskuli.
Oh, kichao. Hiyo nzuri hiyo, au sio? Kama bro mwenyewe kafosi nini? Nzuri hiyo. Sema nini kichao? Wewe ukienda nini kula pindi, au sio? Wewe kula kitabu. So ifike kule mazingira ianze zile mabangi manini. Haya mamipepe wewe aache utaia au vipi? Si unanipata hapo baharia? Mimi natoa baraka tu zile za kisela. Wa mimi baraka zangu nini, fika piga kitabu. Kula pindi zuri nini, kinamna gani tuende kukusikia oa rais huyo, oya diwani huko uje utusaidie machizi boti.
Mimi nakukubali sana Tembo, afu ushauri wako mimi na respect sana. Kwa hiyo naamini nikienda shule mimi na force tasoma ili mwisho wa siku nije kuwa hata mtu fulani hivi mkubwa nikutoe kwenye haya maisha Tembo.
Bayoda.
Maisha ya vijiweni mwanangu ada. Sema nini? Nzuri sasa mimi nikupata taarifa. Ushauri wako nimepokea, basi mimi nichekeche nikaandae mazingira ya kusafiri.
Kwa heshima, au sio?
Poa.
Wanzuri.
Undo utamu wa mtaa, unanilisha kisha unaniacha njaa. Kicheko kinageuka chozi, jasho linageuka damu. Utamu wa mtaa unaniita nikiogopa kurudi. Kila kona yako tamu, uchungu inaniuma, lakini siwezi kuondoka. Hey. Lindu. Utamu wa mtaa, Tembo ndiye yule. Utamu wa mtaa.
Kulalamika na unalalamika mno.
Kwanza leo utapata wateja wengi unajua. Sana.
Umekuwa malaika tena?
Baraka nzuri inaanzia nyumbani.
Au sio? Sema saizi unachonifurahisha sasa. Umepunguza uswahili na mimi hivyo ndo navyotaka. Yaani hivyo tutaenda sawa.
Kwa nilikuwa Mswahili.
Ah, lakini zile purukushani hivi lumai mara umepita huku umeshikilia dela mara kwenye kucheza kwenye nanili. Ah, hiyo kitu sijaipenda kwa kweli. Yaani sijaipenda kabisa. Na kitu kingine, shikamoo. Habari yani.
Baharia vipi? Mbona jamba jamba? Ogopa ogopa mtoto wa kiume, kaza wewe. Vipi ya? Sisteri.
Yaani ipo siku moyo wangu utakuja kuchomoka utoke kabisa yani.
Sasa ndio umeshtuka hivyo kama vile umeona muuaji jamani.
Ai, wewe ana dogo huyu ndugu yako.
Na sasa hivi anajua kabisa sasa hivi wewe ni shemeji yake bwana, na uso unamuogopa sana.
Mama. Nisaidie kwa kazi. Samahani lakini.
Mama, hamna shida. Jamani, nashindwa hata nianzaje kuambia.
Kuna nini huko? Mbona fly hivyo?
Mungu. Hamwezi kuamini nimefaulu.
Unasemaje?
Nimefaulu.
Kweli kabisa.
Kweli mama, nakwambia nimefaulu.
Oh, utani unatuletea hapa.
Hebu acha utani.
Haki ya Mungu kabisa kakangu nimekuambia nimefaulu.
Mjo kwanza nikubebe hata.
Niambie. Kweli nimefaulu. Kweli mama nimefaulu.
Mungu huyu ni mwema jamani.
Mama, yani nilijua tu mimi kwa hiki kichwa.
Undo utamu wa mtaa, unanilisha kisha unaniacha njaa. Kicheko kinageuka chozi, jasho linageuka damu. Utamu wa mtaa unaniita nikiogopa kurudi. Kila kona yako tamu, uchungu Lakini siwezi kuondoka, eh. Nilikuwa Huu ndo utamu wa mtaa, unanilisha kisha unaniacha njaa. Kicheko kinageuka chozi, jasho linageuka damu. Utamu wa mtaa unaniita nikiogopa kurudi. Kila kona yako tamu uchungu inaniuma, lakini siwezi kuondoka, eh.